Hatimaye mechi ya ligi kuu ya England kati ya Brighton dhidi ya Manchester United imemalizika kwa Brighton kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Ni mechi ambayo ilikuwa ngumu kweli kweli, mechi ambayo ilikuwa na ushindani katika pande zote mbili. Brighton walitangulia kushinda goli la kwanza kupitia mchezaji wao Welbeck katika dakika 32. Mechi ikaendelea kupigwa, tafuta ni kutafute za hapa na pale mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika, Brighton 1 Manchester United 0. Tukarudi katika kipindi cha pili ambapo Manchester United walijitafuta sana kuhakikisha wanasawazisha dashboard mpaka dakika 60 ya mchezo ilipowadia, Amad Diallo kaweka goli la kwanza kwa upande wa Manchester United na goli la kusawazisha kwa upande wa Manchester United. Zikafanyika sub kadhaa katika upande wa Manchester United na upande wa Brighton pia zikafanyika sub kadhaa. Katika dakika 75 ya mchezo, Alejandro Garnacho anafunga goli ambalo linakataliwa na VAR. Mechi inaendelea kuwa sare ya goli 1-1. Dakika za kuhesabu 90 zinamalizika, zinabaki dakika za mwamuzi. Katika dakika 90 ya mchezo, kocha wa Brighton Hove anafanya mabadiliko na kumtoa Kaoru Mitoma na kumuingiza Simon Adingra. Baada ya dakika 5 tu baada ya Simon Adingra kuingia, anatoa assist ambayo inapelekea Joao Pedro kufunga goli la pili kwa upande wa Brighton, na mpira unamalizika kwa Brighton Hove kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Unahisi katika mechi ya leo Manchester United walifeli wapi mpaka kupelekea kufungwa goli 2-1? Niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television.